Jana Tundu Lissu, Mheshimiwa Tundu Lissu aliregeshwa kotini. Wakati Tundu Lissu aliregeshwa kotini, hakuna witness walikuwa pale, yaani washahidi hawakuwa pale totally, kumaanisha hii kesi ya Tundu Lissu haina maana, haina weight, yeah? Hakuna kesi hapo. So mi kitu naweza ambia watu wa Chadema, kazi imebaki kwetu sisi. Sasa tupiganie Tundu Lissu atoke jela, tupiganie Lissu atoke jela, na this time round hakuna kurudi nyuma, hakuna kurudi nyuma, no going back, forward ever, backward never. Unanisikiza? Kama unajua we ni wafuasi wa chama Chadema, we ni mwanachama Chadema, uko hapo ndani, mwana Chadema uko hapo kwa party. Sisi hatuwezi achilia, tuko hapo bumper to bumper. Mi naitwa William Jahome, mi niko Kenya, lakini mimi niko kwa chama Chadema. Na huyu Samia Suluhu Hassan lazima aende nyumbani roho safi. Anadanganya watu hapa na hii kitu inaitwa CCM, Chama cha Mapinduzi. Jana niliona waliita watu pale. Kuna kiongozi alitumwa na Mama Samia Suluhu akaita watu, alikuwa anampatia watu pesa, aliingiza watu ndani ya jengo fulani, alafu watu wakitoka wanapewa pesa. So ile siasa sahihi Chama cha Mapinduzi wanaweza fanya Tanzania ni kupeana pesa za bure, ni kupeana pesa, na hizo pesa ujue ya kwamba ni zile zako zimeibwa. Ni zile zako zimeibwa. Unadanganywa, ushuru inapandishwa, kumbe hii ushuru imepandishwa, anaenda kuchukua pesa ndiye akuje akupatie, yaani pesa zako anakuregeshia. So this time round enough is enough. Huyu mama aende nyumbani, Tundu Lissu atoke jela, achukue mamlaka. Huyu mama haezani na Tundu Lissu. Tundu Lissu ako na nguvu, hiyo ndo maana amenyima Tundu Lissu uhuru ya kutembea. Tundu Lissu najua akipiga campaign 2 weeks hapo Tanzania. Sasa mimi naomba watu wa Tanzania wote, nawaomba wote tuingie kwa chama Chadema, tuingie kwa chama Chadema. Ikifika Oktoba mwezi wa 10, tumpigie Tundu Lissu kura, achukue uongozi, aanze kuongoza Tanzania, watu wasikie vizuri, atengeneze nchi. So hii chama inaitwa Chama cha Mapinduzi, CCM. CCM haina maana kabisa. CCM haina maana, ni kudanganya watu, ndio wanadanganya. Sasa hii wameanza kupeana pesa zenye hazieleweki zimetoka wapi? Wanapeana pesa zenye hazieleweki zimetoka wapi? Sisi tunaomba Mungu Tundu Lissu aondoke jela, na ni sisi pia lazima tufanye bidii Lissu aondoke. Ni sisi watu wa Chama cha Mapinduzi, chama Chadema, eh? Ni sisi ndio tupiganie Lissu atoke gerezani. So kama unajua we ni mtu wa Tanzania, unajua we ni mwananchi wa Tanzania, mi nakuomba ingia kwa chama Chadema, ingia kwa chama Chadema. Tukishaingia kwa chama Chadema, chama yetu itakuwa na nguvu, Chadema itakuwa na nguvu. Tukiongea tutakuwa tunasikizwa. Tukisema Lissu aachiliwe, Tundu Lissu ataachiliwa. Mheshimiwa Tundu Lissu ameteseka gerezani, so hatutaruhusu unyama kama huo itendeke kwa Tundu Lissu. Tuondokeni nje, tuongee na sauti moja, Lissu aachiliwe, Lissu aachiliwe, na huyu mama lazima aende nyumbani. Watu wa Tanzania mnanisikiza vizuri sana. Asanteni sana watu wa Tanzania. Kwa majina, mi naitwa William Jahome.
Mi natoka Kenya, niko Nairobi. Asante sana. Thank you.